Hali ni mbaya mpaka tunafika sehemu tunakaa uwanjani tunaanza kuna ndevu, inafika sehemu inaumiza sana.
Yaani kwamba hamuenjoy mechi ama ni nini?
Yeah, of course kwamba mimi niseme jambo moja kwenye hili, waandishi mtusaidie, pelekeni ukweli. Tunaoumia ni sisi mashabiki kwa viongozi wenye mamlaka na mpira, kinatuumiza sana. Watu tunasafiri na timu, tunakuja huku kuangalia mpira. Even if mimi kufungwa sishangai na sikatai. Kufungwa sishangai na sikatai, ni matokeo, lakini unafungwa kwenye mazingira gani? Nikifungwa kwa haki sina shida, timu ikipoteza kwa haki no shida, ila nikipoteza kwa kuonewa, hapo ndo mzozo unapoanza. Kwa mfano leo Yanga ilikuwa sio kutoa sare, hii sare tumelazimishwa na waamuzi. Sasa unajiuliza, kamati ya masaa 72 kama inashirikiana na bodi ya ligi pamoja na TFF inawapunguza waamuzi ambao wanafanya makosa, kwa nini makosa yanaendelea kujitokeza?
Lakini wanajitahidi pia kupambana nayo.
Hapana.
Binadamu.
Kwa nini inakuja kwenye mechi za Yanga? Sio makosa ya kibinadamu.
Kwamba kuna timu nyingine hazina shida kama hiyo.
Yes. Wewe fuatilia michezo ya Yanga na Simba. Hapa tuzungumze sisi wawili. Yanga na nani? Na Simba. Hawa matufudenge kila siku wanabebwa na hao waamuzi. Lakini Yanga tumekuwa ni kivumbi na jasho kupata alama tatu.
Umefurahishwa na kikosi chako namna ambavyo
Mimi kikosi sina shida. Wachezaji wangu wamedeliver kila ambacho mimi nilikuwa nataka. Lakini shida inayokuja, bodi ya ligi wametupa wakati mgumu. Yanga kila baada ya masaa 60 ina mechi. Yanga kila baada ya masaa 60 ina mechi. Unajiuliza, hii ni punda au wachezaji? Wana mwili wa nyama au chuma tu? Kwa nini bodi ya ligi inakuwa inatupa double standard vile vya namna hiyo? Wanatutakia nini Yanga? Yaani tulazimishwe kupoteza ubingwa. Yaani Yanga sasa hivi tunafosiwa ubingwa huu msimu huu tusiupate. Sasa tunafika wapi?
Mnaongoza ligi lakini na mpinzani wenu akishinda tofauti point moja.
Sasa hiyo moja hiyo. Hiyo moja hiyo. Yanga atakuja kupangiwa haya haya. Haya mambo tena yatajirudia mzunguko huu wa pili. Yanga kesho cheza leo, hujakaa sawa, cheza kesho kutwa, hujakaa sawa, cheza tena. Mwisho wa siku Yanga anapoteza ubingwa, tuambiwe kikosi kibovu, uongozi mbovu, sijui benchi la ufundi bovu, oh, wachezaji wanapanja tu. Why? Wametoka wapi? Why mwingine anacheza kila baada ya masaa 60 ana mechi, mwingine mwezi mzima na mechi tatu, mwingine mechi 8 inakuja. Siku 21 Yanga mechi 8. Simba siku 21, siku 22 mpaka kesho anacheza. Siku 22 mechi 3. Hii ni haki? Hamuoni mpira wetu unadhulumiwa? Hamuoni mashabiki tunapunjwa haki yetu?
Pole sana Uchebe.
Inaumiza. Inaumiza. Kama tutaendelea hivi, tutafika sehemu mashabiki wote tutatoa kauli, mpira ubaki na bodi ya ligi na TFF pamoja na kamati ya waamuzi.